Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, Sister Glory hapa nyuma kamera kuna mzee Baba The King Santo. Ya usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri. Leo niko maeneo ya studio, nina kaka maarufu sana, ila kwa majina sijampata vizuri. Kaka, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Aston.
Nani?
Aston.
Umeoa?
Ah, bado sijaoa.
Haujaoa?
Eh, sijaoa kabisa.
Unasubiri nini?
Na muda bado ningali mdogo.
Ungali mdogo?
Ndio.
Una miaka mingapi?
Na saba hivi.
17 ndo miaka midogo.
Ndio.
Mbona humu kambini watu wanaoa na miaka 15? Sasa we kijana wa miaka 17 ndo unasema eti ungali mdogo?
Ndio kabisa, bado mdogo.
Au haujakuwa vizuri kwenye maisha juu, kwa maana humu kambini wanasema eti ah, mimi sijajipanga, labda na wewe ndo haujajipanga vile kivile.
Eh, bado tunajitafuta kabisa.
Ah, ya ni vizuri sana. Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu kazi yako?
Kuhusu kazi ya studio.
Ya.
Ah, kazi yangu mi naipenda sana. So sijajua kama unaulizia pande zipi.
Yaani unaweza tuambia ku studio juu, kwa maana tunasikia mitaani wanasema eti kwenye studio yenu mnakuwaga, yani movies zinakuwaga chelewa sana kufika na mkwagi na movie. Sijui unaweza tuambiaje hapo?
Ah, changamoto za movie.
Eh, changamoto.
So hususa hapa kwanza tunatumikisha ni tukisema disk ni moja.
Yeah.
Alafu inachukuaga muda sana. Unakuta kwanza movie unafuta ili mradi usipate. Kuja kuangalia tena chaji yenyewe inazingua, inabidi kwanza uweke sola nini chaji upate kwanza kidogo kidogo moto, alafu ndo unaziendea nini movie.
Mbona hata mfanye hivyo lakini wanalalamika sana eti yani movie pale unatasha ni zile zile za zamani, ukienda eti urushe mpya, yani hakuna.
Ah, shida uchumi umeshuka sana.
Umeshuka kiaje? Kwani hampati?
Ah, pesa ingii, si unajua wateja wanakuja ni wadogo sana, unakuta tangu asubuhi umeshindia buku 2, unaona kazi haiendi kabisa. Eh.
Changamoto kubwa sana. Kwao yani kwanza unasema usiku napata buku 2.
Ndio.
Kwani kwa mwezi wanakulipa kwa mwezi au kwa siku?
Ah, waga wananilipa kwa mwezi.
Kwa mwezi shilingi ngapi?
Ah, waga ni 30 ndo ambao wananilipaga.
Na yeye bosi anachukua shilingi ngapi?
Bosi najua waga anamripotia kwa wiki. Wiki moja waga ni 25,000.
Wiki moja.
Ndio.
25.
Eh.
Na wewe naye kwa mwezi elfu thelathini.
Kwa mwezi hivyo ya.
Mbona ni hela ndefu sana hivi kijana?
Na hamna hela ndogo tu, mbona kawaida.
Kawaida humu kamili kuna kazi ambayo eti unapata kwa mwezi 30,000 eti ni kawaida tu.
Kawaida, maana ni hela ndogo tu.
Sasa unaweza kutuambiaje juu huko mitaani wanasema eti kwenye studio yenu hata kama una hela, yani ukikuja tu unamrusha mtu movie. Kwa hiyo ni habari za kweli au unaweza kutuambiaje hapo?
Hizo kwanza ni habari ambazo sio za kweli. Maana tabia hiyo hatuna hapa kazini.
Hamuna kabisa.
Ndio.
Mbona zinavuma sana eti yani pale kwenye ile studio, yani wewe ukishaenda tu kitaka tu, yani wanakurusha vya bure. Sasa sijui unamrusha kwa bure au unamaliza kwa mambo mengine au unakaaje hapo?
Ada, alafu hizo habari nishazisikia sana, si unajua tena si ma DJ kuna upinzani.
Kumbe ushajisikia.
Eh, inabidi iwe hivyo tu. Kwa hiyo tunaikalia tu kusikia, si vinaingia vinatoka tu kawaida, tushazoea kusikia hivyo.
Kwa hiyo sio habari ya kweli kabisa.
Sio ya kweli, mimi ndo najua.
Kabisa kabisa. Juu gisi ninavyokuona huko kaka handsome sana. Tunajua si mabinti wakishaona kaka handsome tena yuko kwenye studio, ni lazima akuje tu hapo atamwambia kaka nirushie hivi na hivi, na wewe hapo unafanya nini? Unaremba.
Da,
Itabidi tu unamrushia tu.
sinaga tabia hiyo kabisa sister.
Utajuaje? Mbona mitaani wanasema hivyo?
Ah, wala kabisa. Yaani hapo hamna. Wananiongopea.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Mbona tena tunasikia yani kwenye studio ni kuna changamoto kubwa sana. Mbona tena tunasikia eti hamkwagi sawa na ma DJ wengine? Tatizo linakuwa ni nini?
Ah, unajua kila mtu ameumbwa tofauti.
Yeah.
So maana roho yangu na ya kwake ni tofauti tofauti.
Tofauti.
So ndio hivyo kabisa.
Lakini si unatanisha wengine, kwa mfano hii studio iko hapa, ingine iko hapa, lakini kama nyinyi mna changamoto ya movie mnaweza mkatoka hapa mnaenda ingine sehemu, mnaenda kuchukua movie, mnakuja kukaa kwenye studio, lakini sasa nyie eti hamkuagi hivyo.
Unajua shida ni nini? Shida ni ile maelewano.
Yeah.
Uwaga si nao ma DJ au tukwagi tunapatana. So ye mwenyewe kwanza tukisema kifupi kuja kuchukua movie hapa hapana. Maana yeye mwenyewe hajawahi kuniona hapo kwenye studio yake. Naenda kuchukua movie. Sasa yeye anawezaje kuja sasa kuchukua movie kwangu? Hiyo ndo hakuna kabisa.
Kwa hiyo wewe ukijaribu kwanza hizo ikawezekana.
Kujaribu kwenda kuchukua movie kwake. Ah, hamna, siwezi. Maana nikija kuangalia kwanza nafasi hiyo disk yenyewe ya kuchukulia movie ni ndogo.
Kabisa kabisa. Ni ndogo.
Inabidi tu tuishi hivyo.
Kabisa kabisa, muishi tu hivyo.
Inabidi tulisongeshe hivyo hivyo, tukikosa sawa, tukipata tunashukuru tu.
Sasa na hii studio yenu inaitwaje?
Hii hapa hiyo waga tulibatizaga na nili jina, yani hapa mtakuja tu.
Aje?
Mtakuja, yani mtakuja tu.
Yani mtakuja tu hata mseme tu muende.
Uende huku, uende huku, utazunguka sana ila utakuja, utarudi.
Mtakuja tu.
Yeah.
Kwa vizuri, yani mtu akishaenda lazima atarudi tena.
Atarudi. Yani wewe unaenda pande zote lakini utarudi, ni hapa hapa tu.
Ah, yeah, mpo vizuri. Kwa hiyo mnaweza kuambiaje wandugu watazamaji, wandugu ambao wanakuja hapa kurusha movie, mnaweza mkawaambiaje?
Si cha kuwaomba sana, waendelee tu kutusapoti, unaona?
Yeah.
Maana Mungu ndo muweza yote, na ndo anaona ambavyo vinakuja mbele. Labda kazi yetu hii inaweza kainuka, Mungu akisaidia. Kama hivyo kabisa, waendelee tu kufuatilizia vipindi vyenu hivi, kawaida tu.
Yeah, ni vizuri sana. Yeah. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, ulikuwa nasi tangu mwanzo na hivi tumefika hapa. Ya, hii ni studio inaitwa Utakuja Tu.
Utakuja kabisa.
Inapatikana maeneo ya B1. Yaani wandugu watazamaji, hapa kuna movie nzuri sana. Ya, usisahau kushare, kulike na subscribe kwenye TV letu ili kupata vitu vizuri. Unyama mwingi sana.
Abedi TV.